Mwanahasbidio ni moja ya stori kubwa leo kwa nchini Tanzania ni stori ya ndoa ya BillNass pamoja na mrembo Nandy. And by the way, sasa hivi Nandy pamoja na BillNass sio wapenzi, bali ni mke na mume halali kabisa kwa kutumia kiambatanisho halali cha misingi ya kidini, lakini wakiwa wamefuata zaidi msingi wa dini ya Kikristo, ambapo mapema siku ya leo asubuhi wameonekana kanisani wakiwa wanafunga pingu za maisha. Watu wakazungumza mengi sana mara baada ya hii ndoa kuweza kufungwa siku ya leo, lakini miongoni mwa vitu ambavyo leo Harmonize ameamua na yeye pia kuvifanya ni kuweza kuitamani ndoa kati yake yeye pamoja na Kajala. Ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kushare video ya wanandoa na baadaye akaonyesha ni kwa namna gani kupitia Insta story pia anavutiwa na mambo ya ndoa, na akatangaza na kuweka wazi ya kwamba anatamani kuzeeka na Kajala mpaka enzi za uzee wao. Mimi nimepokea hii nikasema ni moja kati ya story pia ambayo sina budi kumuinform mwana Harris Bilioni atambue kile ambacho kinaendelea by this time around, wakati BillNass pamoja na Nandy wakiwa wamefunga pingu za maisha. Nadhani kuanzia leo basi watatumia kitu kimoja kimoja, kama ni nyumba ni moja, of course kama ni gari wanaweza kawa na moja kutumia wote, lakini pia kila mmoja akawa na kwake. Kama ni upande wa sehemu ya kulala, basi chumba kinaweza ikawa ni kimoja, na tuna expect Nandy hatojibana tena kwenye vyumba vingi vingi, atakuwa na matumizi mengi ndani ya chumba kimoja, lakini pia kwenye vitu vingine kitakuwa ni kimoja kimoja. Tutegemee kuona ulimwengu wa mahusiano ukiwa unashamiri na kuwa vyema zaidi. Wakati Konde anatamani kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa, basi BillNass pamoja na Nandy wao tayari wametimiza lengo la ndoa. Nadhani umeona video nyingi sana za ndoa. Una lipi la kuongea? Tuambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe HBTV.